Leo imefika huku. Naona kuna tatizo kubwa kabisa kwa mafans. Magi, Magi, Magi toka USA, mbona unataka kuingia Illuminati? Mbona unataka kuingia kuanza kuabudu mashetani? Unadhani hapo ndio pesa nyingi iko kuabudu shetani? Najua kutafuta pesa si rahisi, lakini hiyo njama unapanga, sijaribu, sijaribu. Magi, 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 na kuonya tena, sijaribu, sijaribu, sijaribu tena, jaribu. Masi, Masi, Masi toka Saudi Arabia, na Saudi Arabia, naona uko nje ya country, lakini watoto wako wanaangamia huku. Mbona uliwatenga? Mbona uliwatenga? Unatuma pesa wasimamiliwe na waweze kushughulikiwa kwa shule na kila kitu, lakini hawa watoto wanatumika kufanya kazi. Hao wamekuwa kama punda. Masi, Masi, Masi. Panga vizuri kazi yako na ujue vile watoto wako wataacha kuteseka. Natumai unanisikia. Pia wewe uko hapo, wewe unanitazama, wewe uko hapo, wewe najua unauliza maswali nyingi, tabiri wako itafika lini? Usijali, usijali, mafans tawasaidia. Jerry, Jerry, Jerry. Jerry, Jerry, naona wewe ni kuhanyahanya, haukai pahali pamoja. Kazi yako ni kuruka kwa hii ndoa na kuenda kwa ingine. Jerry, Jerry. Hiyo ni kufungwa ulifungwa, lakini naweza kufungua.
Fans, najua mnauliza mtawezaje kufunguliwa hadi kazi zenyu zimefungwa. Msijali, msikuwe na shaka. Kazi zenyu zitafunguliwa na mtafute Bonvie, tafuteni mjukuu wangu, ataweza kuwasaidia, ataweza kuwapatia mafuta na mtaweza kuweka kwa biashara zenyu, kwa ndoa yenyu, kwa pepo zozote mbaya ambazo zinataka kuwafunga, na zitaweza kufunguka milango zote zimefungwa. Sikuwe na shaka, tafuteni Bonvie, tafuteni Bonvie, atawekea hapo namba yake, amtaweza kujadili na yeye. Sara.
Yes, MZEE KOKO.
Sara.
Yes, MZEE KOKO.
Sara.
Yes, mzee.
Unajua kwa nini nimekuita mara tatu?
Sijui, mzee.
Ha, msichana wangu.
Yes, mzee.
Unanifurahisha.
Nakufurahisha?
Umenifurahisha sana.
Sikuelewi.
Naona umeanza kubadilisha mavazi. Na unavaa mavazi mazuri.
Asante, nimeshukuru.
Ah, mjukuu wangu.
Yes, mzee.
Unanifurahisha sana. Naona unaanza kutii kama Bonvie venye anatii. Umeona sasa?
Eh.
Na tukiendelea hivyo, hii safari tutaweza kuikamilisha vizuri.
Ni sawa mzee, nimekusikia babu. Bonvie, kumbe pia umefika.
Eh, nimefika.
Ah, Bonvie.
Yes, mzee.
Ah, kumbe pia umefika.
Ya, nimefika.
Ah. Ndio nilikuwa naambia Sara.
Eh.
Naona ananifurahisha.
Ndio.
Naona ameanza kufanya kazi mzuri.
Eh, ako sawa kabisa.
Anavaa mavazi mazuri.
Eh.
Hadi nafurahia mimi mzee.
Ni kweli.
Naona anatii kama wewe.
Eh, ameanza kufuata maagizo. Manake venye ulimwambia tukiwa kwenye mission, akuwa akijivaa vizuri. Na tunashukuru sana mzee. Kama nilimwambia fuata maagizo tu, ndio inaweza kuwa mzuri. Eh.
Unaona amefuata.
Ndio ameyafuata.
Kiendelea hivi, hii safari itakuwa mzuri sana.
Eh. Ndio.
Na itakuwa rahisi.
Ndio.
Unajua leo? Leo nimetoka kutabiria watu.
Na nilisikia by that mlikuwa na Mwethiopia.
Eh, tulikuwa na Mwethiopia ambaye alikuwa mzee alimfuta kutoka Qatar.
Halafu sasa akanini? Alikuwa na shida gani?
Ah, Sara. Ah, huko kuwa. Lakini naweza kuelezea. Kulikuwa na msichana wa Ethiopia. Huyo msichana alipatia kijana pesa anunue pikipiki. Na kijana akanunua pikipiki. Lakini huyo kijana akakuwa mshenzi kabisa.
Oh.
Akablock huyo msichana. Sasa huyo msichana alikuwa anajaribu kumpigia, lakini simu haingii. Huyo kijana mshenzi alitaka tu kufaidika kwa huyo msichana, na tuliweza kumleta hapa aweze kuanikwa na mafans, aweze kuonekana na mafans, na alianikwa vizuri. Bonvie alishuhudia.
Ndio nilishuhudia mimi, nilimuona. Nilimuona. Nilishtuka.
Walileta hadi na bwana yake mwenye alikuwa amemblock.
Nacheza mpaka pikipiki ilifika.
Guy.
Ya pikipiki.
Mimi nilisikia kutoka mbio. Hey, nilisikia kutoka mbio.
Na sasa lakini
Lakini mzee akanipea nguvu, akaniambia, kijana wangu, mimi unajua nilisikia kama kitu natetemeka. Hey, kufika hivi nasikia kitu ilitingika pap, ati mtu ametoka Ethiopia anaongea Kiethiopia. Hey, walikuwa wanaongea Kiethiopia,
Walikuwa wanaongea Kiethiopia. Ethiopia inakwanga
hata sijui, hata sijui.
harami kitu kama hiyo. That is their national language, I think so, if I'm not wrong. Wa ama walio unajua wako na tribe pia mingi mingi. Na sasa si basi mzee alete watu wako Saudi Arabia au Maorio na Masomali ama
Hao ni Waarabu.
Hao ni Waarabu, Sara.
oh, wa
Na pia huyo Mwarabu nitamleta hapa.
Ah,
guy
utaleta Mwarabu? Unajua mzee amekuwa akisema ataleta Mwarabu,
Taleta Mwarabu.
amesema sana for long.
amesema sana for long ataleta Mwarabu.
Mimi akileta Mwarabu sitako commission, lakini nataka alete nimuone.
Na kuna naona hao kuna mafano wanasema ati anataka alete Mwarabu, so huwezi jua kama ataleta Mwarabu wake.
Akimleta tumchinje.
Unajua kuna watu wengi wanatazama hii video
Wa. Na sasa si mzee akileta Mwarabu si aache. Unaona, mi to my opinion aache kuleta Mwarabu juu kumbuka our Kenyans wako huko. Akileta Mwarabu na Waarabu waone hii video, we niambie watafeel aje?
bana, wacha waanikwe.
Si hapana,
Hao watu ni wabaya, hao watu wanatesa watu wetu. Ama ni aje mzee?
hapana.
Hao watu wanatesa watu wetu.
Although hata kama wanawatesa, but me to my opinion, hiyo ni opinion yangu. Nataka kila fan ya comment pale opinion yake mwenye ataiwatch. Hiyo ni opinion yangu. Mimi to my opinion, aache kuleta huyo Mwarabu juu akimleta hao watu watateswa zaidi. We Boni.
Acha alete Mwarabu awaanike,
Na unajua Waarabu wakiwatch
acha alete Mwarabu awaanike, ndio watu watatii.
wa
Manake watu wanateseka huko, watu wana unajua kama usikii kama venye mzee alisemanga,
ya nayo wanateseka. Although hata kama si wote wanateseka, but 90, almost 90% wanateseka.
unajua sasa, unajua mzee amesema randomly na anataka kuleta, ataleta Mwarabu yeyote, ataleta Mwarabu ya msichana mwenye ni fani hapa, fani mmoja hapa ndiye anafuruta mwenye anahangaishwa huko. Ama ni aje mzee?
Wa
Unajua, Bonivi.
na sasa na hao maagent wenye wanakula pesa za watu pia watafanya aje?
Yes, ma agent si atafuruta,
Ama unapata hata pia kuna agent mwenye amepeleka huko msichana na hataki kumshughulikia, ajui kama msichana wetu ana ako aje, unaona kitu kama hiyo. Inafaa hii kitu tukue umoja, waibishe watu Kenya ndo at least hata kama ni kutembeshwa uchi watembeshwe.
ataleta agent
Wa yes.
Sara, usikuwe na shaka. Ona hao ma agent nitawaleta pia hapa.
Wa
Hizo pesa wanakuliana. Taweza kuwaanika. Na pia Mwarabu mwenye nitamleta ni fan, atakuwa fan hapa. Na nitaweza kumleta hapa
ni wafani. Usikie venye anasema Mwarabu mwenye analeta ni wafani.
kwa sababu hao mafans wamekuwa wakisema pia hao wanataka kushuhudia, wanataka kutendewa miujiza, na lazima tulete huo mmoja, huo fan mmoja hapa.
Sasa wataleta mwanamke ama mwanaume?
Sasa unajua, sasa utajua mwenye anafuruta.
Wewe usijali, mimi nitavuruta Mwarabu mmoja
We avurutu na rutoto rwake,
na nitamleta hapa.
avurutu na rutoto rwake.
Guy, sasa atafuruta Mwarabu. We,
Si aletwe na rutoto rwake,
mimi nashangaa.
turuchinje chinje, tunaruacha huku msituni, wana wagwame huko, wagwame huko, wagwame huko kabisa.
Atafuruta hata ashtuke huku ako Kenya. Kama alitoa msichana wa Ethiopia akamleta akatoka huko Saudi Qatar akafika,
Lakini alifanya vizuri kama hakuna kitu ya uchungu. Na sasa na hiyo pikipiki we, ilikuwa tu pikipiki mzuri.
Ilikuwa pikipiki.
ilikuwa pikipiki mzuri. Pikipiki alikuwa kwa stage,
Nilitoa kijana kwa stage
We.
alimtoa kwa stage.
nikamleta hadi hapa.
Kijana si alikuwa amelalia pikipiki hivi, kwenda kustuka hivi akapata ako hapa.
Pia kijana alijiuliza anafika aje hapa. Wakaanza kuongea Kiethiopia na huo msichana.
Wa.
BonnieV hakuwa anasikia kitu yoyote.
Mimi sikukuwa na rada.
Hadi hata mimi sijui hiyo. Wanaitanga ni Amerika, Amerika. Kitu kama hiyo. Ndio lugha yao.
Ah, alikuwa anaongea vitu zingine wa mpaka hadi mpaka nashangaa.
Hiyo ndio national language yao.
Kwani ni nini ilikuwa inaendelea?
Ah, usijali,
Wa.
Eh.
usijali.
Eh.
Tutakuletea hadi Mwarabu hapa.
Mimi akileta Mwarabu mimi nashtuka.
Usijaribu kuhepa, usijaribu kutoroka.
Na sasa ehewe, mi nataka alete huyo Mwarabu na alete na hata na watoto rwao rugwame.
Mwataka nimlete saa hizi?
Saa hizi?
Ah.
Eh, saa hizi hapana.
Hapana.
Bwana, siwezi mleta saa hizi.
Saa hii wacha kwanza.
Lakini nitamleta na
Amlete na uro utoto rwao
E, uleta mpaka na watoto wao wote.
tutawaleta wote.
Ai, utaleta nyumba mzima.
Naweza hata leta familia mzima.
Wa.
na rutoto rwao turukuje rugwame huku kwa msitu na venye eh.
Ehe.
We
Naweza hata leta hiyo nchi mzima wakuje hapa.
We, nchi mzima.
Ah, usicheze na mimi.
We. Na wale maagent wanakula pesa za wenyewe za wasichana, wanawaambia wanawapeleka nchi za nje kufanya kazi.
Ruchibiriba anaweza tuvamia huku kwa
Ah, usikuwe na shaka.
Mm.
Hiyo kitu kidogo sana, kitu kidogo sana.
Eh. Eh.
Pia au maagent tutawaleta hapa, taweza kuanika na waweza kurudisha pesa za watu.
Mm. Eh. We.
wa Boni,
BonnieV,
Eh.
acha mi
mjukuu wangu,
Yes mzee.
niende
kwani umesahau?
Ah, sijasahau.
Umesahau ule polisi mshenzi aliweza kurudisha pesa?
Ah, polisi alirudisha pesa.
Ah, kama huyu alirudisha pesa,
kwanza.
Eh.
mbona hao maagent wakose kurudisha pesa?
Ndio. Lazima atarudisha hiyo pesa.
Lazima watarudisha pesa.
Acha mi niende, si ndio?
Hebu
Ni nini?
enda uangalie angalie upanga pange, rudi fika alafu ukuje.
Ndio kurudi mzee. Oh,
Sara, fika, alafu utarudi.
ni sawa mzee.
Ah, umenifurahisha sana Sara.
Sawa.
Leo amejaribu.
Leo amejaribu.
Leo amejaribu, amevaa vizuri na tunamwombea Mungu.
Mm. Mm.
Afadhali tu aendelee na huyo moyo, akuwe tu vizuri.
Mm. Mm.
Na watu kuna fani wanaomba sana uwasaidie.
Mm.
Na unajua ananiambia kama tukiwa na wewe. Eh.
Jana wangu BonnieV, mjukuu wangu, usijali na hao maagent.
Yes. Ndio. Ndio.
Hao maagent lazima warudishe pesa
Ndio. Urudishe pesa na wavute huku.
na niwavute huku, na wakiendelea kucheza sana
Eh. Eh.
au watalipa double, watalipa mara mbili.
Eh. Watalipa double. Watalipa mara mbili.
Mm.
Eh.
Sasa
Lakini watu wanasumbua.
wanasumbua sana, hiyo kukula pesa hiyo sio mzuri.
Na mzee ametabiria watu.
Mzee amewatabiria.
Mm.
Si yeye sijui unajua ndio nimefika.
Ah.
Oh, ndo umefika.
Eh, ndio nimefika saa hii.
Oh, by the yeah.
Mm.
Nilikuja akiendelea kutabiria watu. Sasa sijui kama amewatabiria wote
Yeah.
Ah.
wote ama.
Sara,
Eh, sasa.
Yes mzee.
hao wengine nitawatabiria siku ingine.
Mm.
Leo kwanza nimeonyeshwa hao kwanza wenye nimewatabiria.
Mm. Oh.
Umeonyeshwa hao kwanza.
Nimesikia akisema sijui kuna Magi, we huku umekuja. Kuna Magi
Kuna Magii,
Kuna Magi.
ako Elimina, anataka kuingia Illuminati ako US.
Anataka kuingia Illuminati.
Mm.
Guy Jesus!
kuna Njeri, kuna Masi na wote
Eh! Mtu anataka kuingia Illuminati na ako na watoto.
Mimi hata sijui mzee ndo
We.
anataka kuingia Illuminati ndiye aweze kupata pesa.
amesema.
Ah.
Na ako USA.
Mm.
Basi US kuna pesa.
Mm.
Najua kama ingekuwa ni place kama Saudi dola yao iko chini.
Iko chini.
Si kama ya US. Hata kama iko juu ya sisi wa Kenya, but hii si kama ya US.
Mm.
Sasa mbona aingie?
Mbona ingia huko sasa?
Mm. Ni tamaa ya pesa.
Mm.
Ni tamaa ya pesa.
Mm.
We, hebu nikaweke kofia huko.
Lakini hiyo tamaa tutaweza kumwombea,
Na wewe mbona unakuja na kofia kwa mission?
tutaweza kumwombea na hiyo tamaa ipungue.
Wamwombee na hiyo tamaa ipungue.
Hizo pesa anapokea.
Itashindwa katika jina la Yesu. Itashindwa katika jina la Yesu.
Ishindwe kabisa.
Itashindwa katika jina la Yesu. Wewe Magi mwenye unataka kwenda kuingia Illuminati utapewa kichapo na MZEE KOKO pamoja na Mungu.
Kabisa.
Utapewa kichapo kubwa sana na